Kikao hiki nia yake ilikuwa ni kujadili katiba inayopendekezwa ya Chama cha Mabaraza ya Habari ya Afrika Mashariki, East African Press Councils Association. Kwa hiyo kikao hiki kilikuwa ni mwendelezo wa vikao ambavyo tumekuwa navyo, na hiki kilikuwa kinafuatia kile tulichokuwa nacho Mombasa mwaka juzi mwishoni, ambacho kilijadili jambo hili. Mabaraza ya habari yaliyoshiriki ni Baraza la Habari la Rwanda, ni Baraza la Habari la Uganda, Baraza la Habari la Kenya na Baraza la Habari la Tanzania, ambayo ndiye mwenyekiti wa mchakato huu wa kuwa na ushirikiano huo au association hiyo ya Press Councils za East Africa. Tumepitia katiba inayopendekezwa kipengele kwa kipengele, tumefanya marekebisho na kuipitisha katiba yetu. Kinachofuatia sasa ni utekelezaji wa jukumu ambalo tumelipa Baraza la Habari la Kenya, Media Council of Kenya, na jukumu hilo ni usajili. Association hii, muungano huu wa mabaraza la habari, tumeamua kuusajili Kenya. Kwa hiyo Baraza la Habari la Kenya kama wenyeji kule Kenya, yenyewe ndiyo itachukua sasa jukumu la kusimamia usajili wa the East African Press Councils Association huko Kenya. Tumetazama mambo mengi na urahisi na wepesi wa kusajili taasisi ambayo ni regional, taasisi ya nchi nyingi au nchi kadhaa. Tukaona kwamba mahitaji yaliyoko ya Kenya ni rahisi kidogo kuliko mahitaji mengine, lakini vile vile tukaona ni mahala ambapo labda tunaweza tukafanikisha lengo letu kwa mapema zaidi. Kenya pia wamejitolea kutoa secretariat itakayoanza kabla hatujasimama vizuri, kuhakikisha usalama wa waandishi, ubora wa taaluma ya uandishi katika Afrika Mashariki, lakini pia kama platform, kama nyenzo ya kutukutanisha kuweza kujadili mambo yetu na kuwa na mikakati ya pamoja katika kusukuma mbele uhuru wa waandishi, uhuru wa uandishi wa habari na taaluma na code of ethics na vitu vyote hivyo. Kwa hiyo hilo ndilo lengo kubwa la umoja huu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.